Watazamaji wa City Cobra TV, baada ya kuzerera mitaani mitaani, tuliweza kuwafikishia kipindi cha Golden Hearts. Yaani siku ya leo tunaenda kutembelea mwanamke mmoja ambaye kwamba amezaa watoto wengi na mume amekuwa mwenye kumkimbia, na tuliangalia ana matatizo fulani ya kuweza kuwalalisha watoto wake ambao iko nao, na ndio maana alivyogusiwa na moyo wa huruma, anaitwa Mama Chantal. Mama Chantal anapatikana Norway, akasema ni lazima amtumie ingalao hata mattress, yani matela kwa kulalia, sababu mwanadamu hawezi akazimaliza shida za mwanadamu mwenzake, lakini anaweza kumsaidia kadiri ya uwezo wake. Mimi nasema sana shukrani kwake DJ Wax, yani DJ Kalunga pamoja na Sharifu Msichoke. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, acha basi tuzungumze na huyo mama. Baada ya kugundua matatizo yake ya kwa kulala, basi acha naye mwenyewe atakuwa mwenye kutueleza kunako matatizo mengine za kimaisha ambazo iko nazo. Ukagusiwa na moyo wa huruma, basi utamkujulia hali yake na utakuwa mwenye kumsaidia kutokana na vile anavyoishi. Mtazamaji wa City Cobra TV, tuelekee basi.
Sana.
Kishina wanakuita nani?
Judite.
Wanakuita Mama Judith. Mama Judith, ulifika hapa mkambi ya Chakatuli kwa mwaka gani?
Na kwa hapa na deza siagawi hata hapa.
Sasa na unakuwa na matatizo gani gani fulani fulani ambayo uko nayo?
Nilikuwa na matatizo kwanza mexi ya matela juu ya watoto kulala. Na ingine niko na mama pasa hapa, sina msaada yoyote. Na sina maana nitumiaka niko nikushidebu yetu.
Sasa unafanyaka namna gani ili kuwachunga wa mapasa wako?
Nenda niwafuliana. Kufuliana na kona napaliliana tu mananiita vile vile tu.
Sasa na aba watoto ulibazalaka bababo iko wapi?
Mababa alinikimbiaka, nenda mufulia, kumfulia basi akanikamata tu vile akanitia mimba na akakimbia, sijui kwa
Yani wewe mimba kuibeba ulienda kwanza msaidia kazi za kwake. Kumsaidia kazi za kwake ndio akakubaka.
ndio.
Maana alikubakaka.
Alinikamata kinguvu.
Na kabla haujazala uko na watoto wangapi kwanza wewe gisi huko?
Niko na watoto 5.
Uko na watoto tano.
Ndio.
Babiana bangapi? Maana yake babiana batatu, babia musika bawili.
Ndio.
Sasa na miongoni mwa matatizo gani mengine yenye uko nayo ambayo unaweza hitaji msaada fulani fulani?
Wanisaidie kwa ajili ya watoto wa mapasa, nyumba, sasa kwa ya kubatia na kisa kubakulisha.
Yaani nyumba unalipa ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi ninalipaka mtwaro 3.
Unalipa mitwaro 3. Unazitosha zile mitwaro 3 kwanza kufuliana tu.
Kufuliana tu.
Mtu sasa anakufulisha manguo na anakupatia pesa ngapi?
Kama ananipatia sama mtwaro, kama atanipatia 5000 na waseti mile iko.
7,000.
Ndio.
Sasa na sasa unaenda fuliana kwa wengine wanaume wenye bashawahi kukutongoza tongoza kule uko nafuliana.
Ndio mtu akosema jaribu.
Lakini zinajuku mwekunda sama majaribu zinakuwa za mingi. Sasa unafanya kazi juu epuke zile majaribu.
Basi nikubafulia tu. Nasema neza basikia juu nione kama watoto watakula ai.
Ndio. Sasa na weye nyumba mwenye unaishi mnavuyaka?
Mnavia sana. Mnavia sana. Nafasi nyingine bambazi kuna bomoka. Maingu sagisi mwangu tu nje.
Walala inje.
Ndio.
Sasa na kutokana na gisi watoto wako biko, watoto wakati wanaugua unafanyaka namna gani ili watoto wapate matibabu?
Kosa nenda bujubuli. Nakosa kama siende basi nakosa kosa sienda kijua kutafuta kazi kwanza. Sipate wakati wa kwenda na hospitali juu ya njala kwanza siwezaki.
Na sasa na unafanyaka namna gani ili batoto bako babakie baki sasa unaenda full ndaka na batoto wala kwa unachiaka?
Nenda nabo jini ba mapasa sezi baacha nakosa na wachia mkubwa wabo anabakia nabo.
Na mkubwa wako iko na miaka ngapi?
Iko na miaka iko na wita.
Iko na miaka ngapi?
Iko na miaka wita 8.
8. Ndio wita. Sasa naoneza tulete ule mkumulumu wa kwanza iko wapi tumuone na tusikie jina yake.
8.
Iko wapi?
Iko hapa pembeni yetu.
Mlalamikie kwanza.
Alexi kui.
Na Alexia anasomaka kweli?
Hapana, somake jua kuchunga hapa mama pasa.
Hapo toka shasho unatokea wapi?
Ni kwake na kana kimbia niko huko chini.
Alexi kuya hapa hivi. Alexi jambo.
Jambo.
Kumashina jina yako nani?
Alexi.
Alexi ausomaki? Jani usomaki?
Masoma, mimi sisomake juu ya watoto.
Jua kuchunga batoto.
Maana ingekuwa watoto wanakuwa na wachunga kama naona somaka.
Eh.
Sasa mama Alexi na kakatangi huko hapa hakuna hata ndugu wake fulani na bwana wenye bashaki ya kuona juu ya kukusaidia kunako matatizo yako.
Hapana, hakuna.
Watoto wao.
Hapana, bako yake.
Na babake na Alexi na anakuwa wapi?
Baki na sina hali ya kwaka Kongo.
Na alibakia Kongo. Yeye ni wa depuis Kongo. Sawa sawa mamangu. Sasa wewe unaweza penda usaidizi gani ambayo ufanyiziwe ili kuweza kulinda watoto wako?
Mimi usaidia kusaidia nyumba kwanza. Na kwanza nisaidia na kapesa juu ya buchuruzi jina kufuliana nao kwako mashida za mingi.
Juko na souvenir mbaya kule kufuliana njoko kulitosha vile vyote.
Ndiyo.
Sasa na mtaji kama vile ya kiasi gani ambacho unaweza hitaji gisi ushakuwa na experience, unasema mimi nahitaji kapitali fulani ili niweze kuchunga watoto wangu. Kapitali ya kiasi gani unaweza hitaji?
Zapenda wanifula taka ni duka nichunge watoto.
Sasa ni pesa ngapi?
Hata imio.
Milioni 1.
Ndiyo.
Yaani unaweza hitaji hata milioni 1.
Ndiyo.
Sasa unaweza semaje ili ya watoto wa nani watoto ya kwa huyu mama ambaye ameweza kukusaidia na hii kitu kidogo ambaye inaitwa kwa majina ya Mama Chantal, sababu matela ya leo ni Mama Chantal nyuma alikuwa anikaa fasi akasema wamtafutie miongoni mwa watu ambao kwamba wasiojiweza ili waweze kupewa nini kama tela, sababu ndani ya kambi watu wengi sana hapa yuko na matatizo ya kupata fasi ya nini ya kulalia. Kabla tuyalete hii matela, batu walikuwa wanalala kai
Wakwala kumirago.
wakawa la kumirago mirago zile za mpokero au za kuuza vile vigegere, kuuza vigegere vile vya mayani, bana busingizi bunapita.
Ndiyo. Ya bigegere. Ndiyo. Basi tafai.
Hakuna mwashapata magonjwa ya kulala mbaya.
Ndiyo, niko na umoya mwana kwa na problema kauka damu.
Ya kulala vibaya. Ni njoo wapi ule mwana kauka damu?
Ndiyo. Njoo huyo hapa.
Jina yake nani?
Jina yake Dive.
Divin nilipasa. Yaani uko na mapango kwenye bade.
Nilipasa. Ndiyo.
Mama Chantal mwenye ameweza kupunguza hata kwa matatizo kidogo ya kula. Mama Chantal mwenye yuko Norway.
Namwambia merci kwanza kunipatia fasi ya watoto kutia kichwa. Na Mungu amsaidie sana na Mungu ampatie maisha.
Amina.
Mimi anikumbuke tu na batoto wa mapasa.
Ndio.
Yanisaidie.
Sasa mamangu, mama ulisema tena mama jina nani? Mama Judith. Mama Judith, watu gani wenye unaweza salimia sasa wenye wiko wanakufuata sasa dunia mzima?
Dunia mzima.
Unaweza salimia nani na utasalimia nani nani uko unamwambia nini?
Na kusalimia.
Hauna kusalimia, unasalimia tu Mama Chantal ipi?
Ndiyo. Ndiyo peke tu nasema asante kwanza tu sana. Na salamu mfikie.
Ndio. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV, basi kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Watazamaji wa City Cobra TV, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ilikuwa ni kipindi kenu cha Golden Hearts. Alain Idrissa Le Padri alikuwa anashirikiana na Jabless Strong. Siku ya leo tunasema shukrani na shukrani kwake ambaye aliyetoa, sababu wanasema imebarikiwa mkono ambayo inayotoa kuliko mkono inayopokea. Basi Mungu awazidishie na endeleeni tena kufuatilia vipindi vyetu na Mungu awabariki. Bye bye. Ashalia nyonya.
Anyonyaji.
Nani wako?